Akipokea malalamiko ya wananchi katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, naibu waziri huyo amesema kuwa huduma ya kuunganishiwa umeme haipaswi kuzidi siku 90 kwa wananchi ambao tayari wamelipia gharama hizo.
Kwa wale ambao wanahitaji na nguzo na nini na nini, tukichelewa sana miezi 3, lakini hata wiki moja inawezekana. Kama hatuna foleni ndefu, tunaweza kumaliza hiyo kazi. Lakini kwa mustakabali wa Kagera leo hii tunavyoongea, wale wote walioshalipia kufikia tarehe ya leo 22, anahitaji nguzo 100, anahitaji nguzo moja, hahitaji nguzo, itakapofika tarehe 31 mwezi wa kwanza, watu wote wawe na umeme majumbani kwao.
Kwa upande wake, meneja wa TANESCO mkoa wa Kagera, Mhandisi Lawrence Maro, amesema kuwa wako tayari kutekeleza maagizo ya naibu waziri na kuwa siku za nyuma walikwama kidogo kutokana na kutokuwa na vifaa, tatizo lililotokana na uwepo wa ugonjwa wa COVID-19.
Ni kwa kipindi kirefu tulikuwa hatuna vifaa na hususan kwa upande wa waya, lakini kwa bahati nzuri tumeweza kupokea waya wa kutosha katika siku ya wiki iliyopita, na mpaka sasa hivi tumeweza kuunga wateja zaidi ya 300 katika muda wa siku 3 tu hapa manispaa tu peke yake. Kwa mpaka sasa hivi ambazo tunazo mkononi ziko 877 ambazo hizo kazi zote tunategemea kuzimaliza katika kipindi husika.
Baadhi ya wananchi walioshiriki kikao hicho wameeleza walivyoambiwa waweke mifumo ya umeme majumbani mwao, lakini matokeo yake hadi sasa hawajapelekewa huduma hiyo.
Wote walienda wakajikopesha, wakafunga nyaya, wakafunga kila kitu. Matokeo yake umeme wakaturuka na nyaya zinapita kwenye sehemu yetu.
Tuliambiwa kwamba tutapata umeme wa reli kata Kabondo na vijiji hivi vinane vya manispaa. Ni miaka zaidi ya miaka 6 mpaka leo.
Hapa nilipo hatuna umeme kijijini, tuna siku 10, lakini anakuja anachungulia anarudi, haujui ni nini kinaendelea.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.